Albert Chalamila, RC wa Dar es Salaam, ameongea na vijana wa chuo, yani wanafunzi wa chuo, lakini pia amelitumia jukwaa hilo kwa hasa vijana na kuwaelekeza historia mbalimbali za maisha na jinsi na mipango ya kufanikiwa. Chalamila alianza kwa kusema kuwa katika kila vyote ambavyo vimetokea ni pamoja na kuendeleza harakati na mambo yote kuwa katika usawa. Amesema kuwa katika siku zote mafanikio huwa hayaji kwa mara moja, bali ni mafanikio huwa yanakuja kwa muda sana. Yaani kuna watu wamefanya uwekezaji kwa muda mrefu mpaka kufikia wakati leo ukiwazungumzia unazungumza vitu ambavyo vimetokea na vitu vingi vizuri ambavyo vipo katika jamii kwa kiasi kikubwa. RC amesema na kuwaasa vijana kuwa wanapaswa kusoma kwa bidii kila iitwayo leo, wawekeze nguvu katika kusoma hili huko sasa waende wakabadilishe maisha. Lakini pia Chalamila amesema hii leo kuwa kama wakiendelea kuwekeza zaidi katika elimu, basi wajue kwamba na hata baadaye watakapomaliza masomo yao wanatakiwa watumie ile elimu yao, kama wasipoajiliwa basi wao waweze kutengeneza ajira ili ziweze kuwasaidia katika safari za maisha yao. Chalamila amesema kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa, hivyo basi kama wao ndio nguvu kazi ya taifa, wajitahidi kuwa karibu na watu waliofanikiwa ili sasa wajifunze kitu kupitia wale watu waliofanikiwa. Chalamila amesema kwamba kama vijana wakiendelea kukaa na kushauriana na vijana ambao hawajafanikiwa, basi hilo ni tatizo, kwa sababu wewe haujafanikiwa halafu unaenda kuongeza nguvu kwa mtu ambaye hajafanikiwa. Yani mawazo yenu yanafanana, yani wote mmepambana na hamjatoboa kimaisha. Hivyo basi Chalamila amesema kwamba kama hivyo itakuwa ni bora na itakuwa vizuri zaidi watengeneze connection. Chalamila alisema kwamba alibahatika kuwa na rafiki yake ambaye aliyesoma katika shule fulani fulani hivi. Basi yeye alipomaliza shule alienda China, na huko China hakwenda hivi hivi, alipambana Dar es Salaam, alifanya vibarua, japokuwa alikuwa na elimu, lakini alifanya vibarua vya mtaani na kujiokotea maokoto ya kuweza kupata nauli ya kuelekea huko mbele mbali, safari ya mbali mambali kule maeneo ya China. Ameenda kule, amefanya kazi huko kwa zaidi ya miaka 10. Hii leo ukimzungumzia mtu huyo, ana makampuni, ana kampuni ya usafirishaji China, lakini pia sio tu kuwa na kampuni ya usafirishaji China, lakini pia hapa Tanzania amefungua kampuni ambapo sasa ana ndoto ya kuajiri vijana zaidi ya 2,000. Unaona bwana, lakini pia ana kiwanda cha kuzalisha betri. Yaani ni mtu ambaye ametokea katika maisha ya chini, amepambana kweli kweli, na katika kupambana kwake imefikia wakati yupo katika level ile ya maisha. Kwa hiyo amesema Chalamila kwamba kikubwa zaidi ni kuweza kupambana. Mafanikio huwa hayaji kwa siku moja, bali mafanikio huja kwa mapambano kweli kweli. Kwa hiyo kujitoa, kujiwajibisha ndilo jambo la msingi. Pia amesema kwamba kama lawama zikiwa zina sababu na zinachochea mafanikio, basi kuna watu wengine wangeweza kufanikiwa kupitia lawama, lakini lawama haileti chochote, bali inatengeneza chuki na kuweza kuwachukia watu bila sababu. Chalamila amesema kwamba kuna baadhi ya watu wanawachukia watoto wa viongozi kwa sababu tu ilitengenezwa CV kwamba watoto wa viongozi wanamiliki magari ya Rolls Royce, magari ya kifahari, wanayapiga picha, wanapost katika mitandao ya kijamii, inaonyesha kwamba vijana watoto wa viongozi wanamiliki utajiri mkubwa kuliko wananchi wa kawaida. Lakini pia Chalamila akalielezea hilo, hizo ni picha za uongo tu ambazo zilipigwa Kwa ajili ya kutengeneza mazingira wakati wa uchaguzi waweze kuchafua nchi. Ameyaeleza hayo hii leo Chalamila RC wa Dar es Salaam, yani mkuu wa mkoa. Sanjari na hayo amesema kama tukiwa na umoja, tukashirikiana kwa pamoja, tukawekeza nguvu katika kufanya kazi, basi tutaweza kufanikiwa kwa uzuri, kwa uzuri kweli kweli. Hayo ndiyo maelezo na historia ya leo ambapo ameongea na vijana. Vijana wamemsikiliza kwa makini sana na nadhani kwa kiasi kikubwa vijana wengi watakuwa wamejifunza kupitia speech ya RC. Ya RC ameeleza hivyo hii leo. Bana, kama bado hauja subscribe channel hii, basi chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Basi subscribe hapo chini ya video hii, utakuwa ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana ambao kwenye hii channel mtakuwa mnawahi kupata notification. Mtakuwa mnawahi kupata hiyo notification na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Basi baada ya kusema hayo machache, nikukumbushe tena kitu kingine, ukishare video hii kwa wengine itakuwa vizuri, lakini pia hata ukicomment pia alichoongea Chalamila wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Unaweza kucomment chini ya video hii hapa. Basi like pia ndio. Sasa mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Bye bye.